Hatuendi kwenye maridhiano kuridhiana na chama fulani. Sisi tunataka kuridhiana kama nchi, tunataka kuponya nchi.
Wako tayari kufanya maridhiano endapo mwenyekiti wao atakuwa yuko nje ili naye ashiriki.
No, hiyo ndio kosa wanalo, hilo ndilo kosa wanalofanya, kwa sababu maridhiano sio badala ya sheria.
Limesemwa sana bila kuingilia muhimili mwingine.
Hata tume imesema turidhiane, tuunde chombo cha maridhiano, na sisi CCM tunakubali kabisa. Lakini sasa hivi ukisema tu, lakini tume hiyo yote nimesema katika jambo hili lote kuna jinai. Umeona jinsi walivyopambanua. Upande mmoja kuna maridhiano, lakini pamoja na kuridhiana, upande wa pili kuna nini? Kuna jinai inahitaji kuchunguzwa.
Katika chama chenu zimekuwa zikisemwa sana kwamba kuna watu walikuwa wanalalamika tumekatwa, tumekatwa, na wananchi walikuwa wanalalamika kwamba tumekatiwa viongozi wetu. Huoni kwamba hii nayo inaweza kuwa ni sababu iliyochangia hayo?
Ikiwa mnafanya uchaguzi na chama kinataka kupeleka mgombea mmoja katika kila nafasi, iwe ya ubunge au diwani, na wanaogombea ni wengi. Sasa ukichagua mmoja, huyu wakati wale wengine, ila unakuwa umeteua. Lakini binadamu wanatofautiana. Mwingine akigombea anasema lazima awe yeye, asipokuwa yeye tafasiri yake ni kwamba amekatwa.
Ilikuwa ni tume iliyoundwa na rais, na hii ni ripoti ya rais. Watu wamechanganya, hawaelewi kwamba ile ilikuwa inamaanisha nini, kwamba watu wengine hawapaswi kuitumia au ilikuwa ina maana gani? Kwa uzoefu wako, wako,
Ingelikuwa ni ya rais na yeye hakutaka ijulikane, asingewaleta wale majaji kuja kueleza. Lakini tume ile inaweza kuwa imesema wewe umehusika, uchunguzwe.
yeye ndiye alisema hii ni tume ya rais.
Ni ya rais kwa sababu imeundwa.
Ina maana gani?
Ngoje, maana yake ni kwamba imeundwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa mamlaka ya rais ya kuunda tume. Sasa unataka tume ile iwe yangu mie, mimi niliiunda.
Ni tume ya rais.
Tume ya rais, sio ya Samia, ya rais. Unajua tunachanganya Samia na rais. Samia ni individual, lakini rais ni taasisi.